One hour. Mimi pia wacha tu nianze tu na kwa Malala. Mimi kama Mos, sijui ni Malala apigwe viboko, sijui ni walimu apigwe viboko, sijui ni principal apigwe viboko, na Malala akae ndani wiki 2 bado. Juu hiyo ni ufala na ni ujinga mingi. Yaani sisi tumechukua watoto wetu tumepeleka shuleni. Wewe unadhani mtoto wako ameenda kusoma? Ameenda kusoma. Unastukia mtoto yako amefika Nakuru na anasema Ruto must go. Bado anasoma. Walimu, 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 wacheni kusema na watoto wetu. Na kwanza sasa hivi ukipata mwalimu yoyote mwenye amekonda shuleni afukuzwe. Juu kitu imekuja hapa ni CBC. Tunateswa bado kitu, kila kitu. Nyanya, kitunguu, unga, kila kitu.
Unga wanachagua, unga wanachagua.
So walimu, wacheni kucheza na watoto wetu. Ile ni kitu ya aibu. Ni kitu ya aibu. Ati sasa pia hao ati wamebeba kwa gari. Ati sasa wanaenda kuperform. Wamepanda gari. Wamelipua kila kitu. Ati wanaambiwa ati mkifika pale nyinyi semeni tu Ruto must go, Ruto must go. Kumpafu nyinyi. Bwana nyinyi mnasema si mtu mwenye kuna simba. Na wewe hauna hata kila kitu. Nyinyi nimetoka kwa walimu, acha niingie kwa siasa Mr. Speaker. Oh, sijui nitaongea mbaya venye utachukua wewe uchukue tu hivyo. Oh, watu wa Mount Kenya kwanza poleni. Poleni, poleni sana. Na kila mtu si anajua Raila 2022 mwenye aliwin kura alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Na watu wa Mount Kenya wakakaa chini wakapima. Wakaona Raila Amolo Odinga ni mzee. Anaweza term moja. Na Ruto ni kijana mwenye bado anaweza piga siasa yake. Wanasema kati ya Ruto na Raila. Raila akienda term moja, ikifika 2027 Ruto atakuja kuwa na nguvu mingi. Sasa tutakuwa nje miaka 15. Sasa wanaona kuliko Raila aende, Ruto arudi 27 akuwa strong. Wacheri tupe Ruto. Wakachukua masinari zote wakapea Ruto. Wakasema William Samoei Ruto, wewe kaa tu, utaenda 2 years. Tulete Gen Z. Kwanza jinsi yoyote mwenye natoka Luo Nyanza, Western, kumbafu wewe. Wakaleta hii kitu, wakachukua watu wao. Gen Z, Uhuru naye alicheza Raila kitambo. Sio sahi, Uhuru alicheza Raila kitambo. Atiweka tu. After 2 years tutaleta Gen Z wafanye maandamano, wafanye maandamano. Tutoe. Nani atabaki? Rigathi Gachagua. Raila anapima tu. Wanapima. Ruto akaangalia. Ruto pia sio mtu hivi hivi. Akasema si nyinyi mlisema mimi 10. Ulisema Uhuru 10, mimi 10. Mimi sasa niende 2 years. Akapata William Samoei Ruto ako na akili mingi. Na nawaambia sasa hivi mko hapa nyinyi wote. Upende usipende, huyu jamaa anaenda miaka 10, wala anaenda. Nani atamtoa? Anajua. Watu wa Mount Kenya ni watu wanapiga hesabu zao. Na Rigathi Gachagua saa zingine pia, saa zingine watu wa Mount Kenya mnasemaga mko na akili, na Rigathi Gachagua saa zingine anawakosea. Juu vitu zenyu yenye mlikuwa mmeweka already Gachagua ameongea, tunajua. Na mdomo yake akasema tu tukichukua 50 years. Sasa tunajua tu.
Saa hii maisha, saa hii unalia, saa hii omba Mungu ukufe kabla ifike 2032. Juu after 2032 maisha yenye inakuja itashinda hii. Juu saa hiyo Mount Kenya watakuja wakaweka tu, wameweka meno hivi. Tunachukua, watachukua. Wanachukua. Na maisha itakuwa juu zaidi. So wacha tuombe Mungu, tushike Babu Owino mkono. Sawa, tutakuwa safe. Tushike Sifuna mkono, itakuwa ni safe. Tushike Ndindi Nyoro save 5%. Na sasa hapo utumie akili. Vijana, unajiita wewe ni Gen Z. Gen Z. Kachi uliza wewe, jiulize wewe, hata uliza Gen Z mwenzako ati Gen Z ni nini? Na Gen Z inamaanisha nini? Na kwa nini tunajiita Gen Z? Kumbafu nyinyi. Hata sasa nyinyi mtu arudi aende nyumbani. Anaitwa Farouk Kibet, anaitwa nani?
Farouk Kibet.
Farouk Kibet. Yeye ni bodyguard. Dakika moja yeye ni mpiga picha. Yeye ni ameshika Ruto hivi. Na hii naambia free. Mbadi kama alipigwa hiyo tu, ni hiyo naye ni mbaya. Mtu nani Frank Butlo.
Farouk.
Esimu Farouk Kibet, esimu tu Mbadi yetu pia sisi. Na ukiona serikali nilikuambia na bado juu mimi naumia, wewe pia unafanya nini? Unaumia. Ukiona serikali William Samoei Ruto inafanya unateseka kushinda kila mtu. Tafadhali umekubaliwa kutengeneza serikali yako. Kama ule jamaa alitengeneza yake. Alitengeneza nini? Jela yake akaweka watu. So wa Kenya, usipige tu siasa unakuja, usikubali kutumika. Usikuwa ngazi ya mtu. Sisi sasa tuko na Raila Amolo Odinga. Na akisimama president 2027, hiyo ni sawa. Hiyo tuko na double chance. Raila akisimama na Ruto, sawa, tuko na watu wawili kwa debe. Raila ati amesimama. Jua tu inakwambia tu free uko hapa. Sasa hatukuwagi kigeugeu. Hapo tu tutapiga tu hapo, tutakuwa namba 2. Na hiyo ni yetu. Na mbona tutakangi? Na hata tukipata tutauza, tutaki. Tunataka tu yetu tu. So maybe Ruto akuwe namba 3 itakuwa ni sawa. Juu hata ikibaki mtu mmoja tutasema tu sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, venye mulisema Rigathi Gachagua akaropoka. Watu wa Mount Kenya, ongeni na huo mtu wenyu. Bado msipochunga tutajua mingi. So muongee na yeye. Gachagua hana siri. Hiyo ndio, sasa hiyo ndio uzuri yake. Unaongea tu na yeye Gachagua, wanasema ni hii, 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 hii. After hapo tena anakuja kuongea yote. Juzi ndio hii amekuwa kwa TV. Siri zote alituambia tukajua. Asanteni sana.